Ya tamko kama hili la Muawiya bin Abi Sufyan ni kwamba faqamatil khutabau fi kulli kuratin wa ala kulli mimbarin yal'anuna aliyan. Natija ya kwanza hiyo. Baada ya tamko hilo kutoka, walisimama makhatibu katika kila kitongoji na katika kila membar wakimlaani al-Imamu Ali bin Abi Talib.
Riwaya aliyoitaja ya sahaba Muawiya ya kwamba alitoa amri kwa viongozi wake wa majimbo wamlaani sahaba Ali radhiallahu anhu katika mimbar siku za Ijumaa, na baadhi ya vitabu vikasema sahaba Ali akawa analaaniwa kwa miaka 60. Riwaya hizi ndugu zangu Waislamu si za kweli, licha ya kuwepo kwenye vitabu vya tarikhi. Hata kitabu Tarikhu Tabari cha Imamu Tabari, riwaya hiyo iko, na Alimamu Tabari anahimiza sana watu tunaposoma hizi riwaya lazima tuzifuatilie kwa kina, wapokezi wake tuwajue, kwa sababu katika Tarikhu Tabari kuna riwaya zisizopungua 584. Riwaya hizo zote ni za uongo, lakini Alimamu Tabari asema mimi nikiwaletea riwaya nitawasaidia kuwatajia nani aliyenisimulia. Kwa hiyo riwaya hiyo si ya kweli ya kuwa Muawiya alitoa amri Ali alaaniwe katika mimbar. Mmoja katika watu waliotengeneza riwaya hiyo ni mtu mmoja anaitwa Abu Mikhnaf Lut ibn Yahya al-Kadhabu, ambaye huyu wanaochuoni walivyokuja, mfano kina Ibn Kathir, kina Alimamu Dhahabi, walikuja kubainisha urafidha wake na ushia wake. Lakini iko riwaya katika Muslim ambayo imesimuliwa na Amir, riwaya ya Amir kutoka kwa baba yake, na riwaya hiyo imesimuliwa na Bukair. Bukair asema amara Muawiya Saadan, Muawiya alimwamrisha Saadi. Kwanza riwaya hii riwaya kwamba amara Muawiya, Muawiya aliamrisha, hii riwaya ipo kwenye Muslim, lakini alimamu Muslim ameiweka riwaya hii si katika usuli, ameiweka katika mutabaha. Jambo la kwanza. Jambo la pili, riwaya ambayo imekuja katika Mustadrak ya Alimamu Al-Hakim, chapa ya kwanza kabisa ambayo imechapishwa na chapa ya kwanza Beiruti Al-Ilmiya, juzuu ya 3 kurasa 117, imekuja riwaya kama hiyo bila ya kuwepo tamko la amara. Kwa hiyo tamko la amara tafarrada bihi Bukair. Riwaya sahihi zaidi zasema Muawiya alimuuliza Saadi akamwambia, ma yamnauka antasubba aba Turabi, kipi kilichokuzuia wewe, mbona humsemi vibaya Ali? Muawiya anamuuliza Saadi. Sikiliza vizuri haya maneno. Muawiya anamwambia Saadi, ma yamnauka, kipi kinachokuzuia wewe, antasubba aba Turabi, kumtukana Aba Turabi, sio kumlaani Aba Turabi. Kuna ikhtilafu katika maneno hapa. Huyu anasema Muawiya ametoa amri Ali alaaniwe. Riwaya sahihi zasema hapana, Muawiya alimuuliza Saadi, mbona wewe hatukusikii ukimsema vibaya Ali? Hizi ni hadithi. Turudi kwa wema waliotangulia, turudi kwa ulamaul jahabidha, turudi mfano kwa Imamu Nawawi, mmoja katika wanachuoni wetu katika fiqh ya Kishafi, kwenye kitabu chake Minhaji sharhu ya Imam Muslim, akiwa anaieleza hadithi hii, Alimamu Nawawi asema laysa fihi tasrihun bilanin annahu amara bilanin au bisabbin. Alimamu Nawawi asema katika hii hadithi hapa hakuna uwazi kuwa Muawiya amemwamrisha Saadi akamtukane Ali au akamlani. Hakuna uwazi huu kwa sababu tamko halikusema hivyo, bali Alimamu Nawawi asema Muawiya alimuuliza Saadi katika njia ya istifsar, kutaka kujua. Kwa nini? Kwa sababu zama zile zilikuwa kwanza zilikuwa ni zama za fitna. Halafu Saadi ibn Abi Waqqas, Alimamu Nawawi asema yawezekana Saadi alikuwa katika kundi la watu ambao walikuwa wakimtukana Ali, Ndio maana Muawiya akamuuliza Saadi, wenzako wote lile kundi lenu, wenzako wote wanamtukana nani? Wanamtukana Ali. Mbona wewe Saadi hatukusikii? Yaani kama vile umuone mtu wapo katika kundi la watu wenye kuvuta bangi au kuvuta sigara, halafu unamuuliza shekhe, mbona wewe hatukuoni ukivuta sigara? Kipi kinachokuzuia kuvuta sigara? Je, kwa maana hapo umemwamrisha au umemuuliza kwa maana ya kutaka kujua? Manake hapo unataka kujua, mbona wewe hatukuoni ukivuta sigara? Ah, bwana mimi sivuti kwa sababu ni hatari. Ndio Muawiya alivyomuuliza nani? Saadi, amwambia mbona wenzako wote wanamtukana nani? Wanamtukana Ali, mbona wewe hatukuoni? Ndio Saadi akasema hapana, siwezi kumtukana kwa sababu nilimsikia Mtume akisema kadha na kadha na kadha kuhusu Ali. Kwa hiyo kwa yale niliyoyasikia kutoka kwa Mtume siwezi kumsema vibaya Ali. Kwa hiyo hapa Muawiya hakumwamrisha Saadi kwenda kumtukana Muawiya, lakini tamko la amara tafarrada bihi Bukair. Riwaya sahihi ni kuwa Muawiya alimuuliza Saadi, kwa nini umsemi vibaya? Yeye kamuuliza katika njia ya istifsar, kutaka kujua, kutaka ufafanuzi, si katika njia ya kumwamrisha aende akamtukane. Sahaba Muawiya hawezi kulifanya hilo kwa sababu yeye mwenyewe kama ilivyokuja kwenye kitabu Al-Bidayatu wan Nihaya alikuwa anakiri fadhila za sahaba Ali. Muawiya alikuwa anasema wallahi inni la a'lamu annahu afdalu minni wa ahaqqu bil imama, wallahi mimi najua Ali ni bora zaidi kuliko mimi na yeye ndiye anastahili kuwa kiongozi kuliko hata mimi. Muawiya haya yote alikuwa akiyakubali. Kwa hiyo kwa fadhila zile anazozijua Muawiya kwa Ali hawezi kuamrisha, hawezi kutoa amri ya kuwa Ali atukanwe, alaaniwe katika mimbari. Kwa hiyo enyi mashia hamna hoja, na hoja walizokuwa nazo mashia, inawezekana kuna muda wakapata hoja ambayo ni ya kweli, lakini wanabadilisha uhalisia wake, au ile hoja wakaisimulia katika njia ya kutaka kuamsha hisia za watu. Ndugu zangu Waislamu, sahaba Muawiya ni sahaba, kasuhubiana na Mtume, kaishi na Mtume, ni katibu wahi Rasulillah, ni mwandishi wa wahi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mtu ambaye amefanya mambo mingi na Mtume.